Madhabahu ili Yesu ashuke na Mungu wake na nguvu zake, ili kusudi watu wahudumiwe. Sio kwamba lazima shetani atangulie. Ukishusha vibaya nyimbo zako, shetani anakaribia. Mabinti unakuta siketi hapa, rasta mpaka hapa, heleni huku, ameondoa kope zilizozaliwa nazo akatoa akaweka za kwake. Amechukua transformer mafuta yake, akachukua na disposal, akamix, akachanganya. Anasema Mungu, mbona watu hawaniambii nakupenda? Akaanza kumix, akatengeneza uso wake, wengine akaweka uso wa ndizi huku huku uso wa udongo. Nataka nikwambie, hata kama utaweka uso wa udongo, utaweka uso wa mafuta bleki, kama ndani yako hakuna Mungu wa mbinguni, hautamuona mume wako, hautamuona mume wako. Baki kama ulivyo, ukibaki kama ulivyo, ukibaki kama ulivyo, ukimtegemea Bwana wa mbinguni atamleta mume wako. Hauna haja ya kugeuza sura yako, hauna haja ya kugeuza sura yako. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Yesu akusaidie mtu ambaye awasaidie waimbaji wa nyimbo za Injili. Naongea na waimbaji wa nyimbo za Injili. Sura ya kwanza ya kukubalika mbele za Bwana kwenye huduma yako na mbele za watu. Hii ni psychology sisi tuliotangulia. Badilisha mavazi yako. Sikia, badili mavazi yako. Appearance ni muhimu sana. Unaweza ukaimba kweli kweli, lakini mtu akasema yule mtumishi alikuwa anaimba, lakini lile vazi lake alilovaa tayari hapo umeshaua huduma ndani yake, haipo tena uliyomsaidia. Kijana, umevaa suruali imebana namna hii, alafu unasema kwamba wewe unamsifu Bwana. Lazima ufunguliwe jioni ya leo, lazima ufunguliwe jioni ya leo, lazima ufunguliwe jioni ya leo. Waachie bongo flava, waachie bongo flava na mavazi ya kubanabana, vichupi chupi, waachie kule ambao wanamtangaza shetani. Sisi tunamdhihirisha Mungu wa mbinguni. Lazima mavazi yetu ni ya heshima mbele za Bwana. Kama watumishi wa Bwana, kama watumishi wa Bwana, lazima tujitofautishe na dunia. Imani bila matendo imekufa. Waimbaji wa nyimbo za Injili wa kike ni wengi, lakini unakuta mwanamke haangalii hata umbo lake lilivyo. Unakuta kiimbaji cha nyimbo za Injili ni kweli kinaimba, lakini Mungu amekajalia neema kana wowowo huku. Na kwa sababu akili ya shetani akakaambia kwamba wewe dada umependelewa, ukiunganisha na kasauti kake kanaimba flat, lakini kanavaa nguo na kwambia kamebana wowowo hapa, kanapanda madhabahuni hapa, cha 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 cha, halafu kanageuka huko kanajifunza na staili, Yesu anatenda miujiza. Hey. Nasema funguliwa kwa jina la Yesu kijana, funguliwa binti, funguliwa binti. Lazima umwimbie Bwana katika kweli na roho. Usiwachanganye vijana wenzako, usilete zinaa, usilete uzinzi ndani ya kanisa, usishawishi watu waanguke kwenye dhambi. Okolewa kwa jina la Yesu. Hayo maumbile uliyopewa na Bwana ni maumbile anatakiwa kuyaona mume wako. Huyo ndio, yani hiyo ndio thamani yako. Unapoyaweka nje nje unakosa thamani, maana yako unaruhusu leo ya kipepo, roho ya kutokuolewa. Wewe mwenyewe unasema mbona siolewi? Sikiliza, wanaoolewa wanajistiri. Yaani wewe wanakuona mchepuko kama michepuko wengine. Usishangae kijana na kutamkia maneno mazuri, my darling, my sweet, my honey, kwa kweli unaimba vizuri, Bwana anashuka. Hakuna, anaangalia lile umbile lako aweze kukugusa. Akisha kugusa imetoka hiyo, unasema mimi nina mkosi. Hauna mkosi wewe, unajifanya wewe mwenyewe.
Unajiharibia mwenyewe, unajiharibia mwenyewe. Funguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sikiliza haya mafundisho ya kipotofu ya manabii. Mwimbieni Bwana kwa kumsifu. Limechanganya watu. Mabinti ndio nakwambia hawajali maumbile. Yesu anaweza. Oh, anaweza.
Hakuna cha naweza. Unatambulisha zinaa ndani ya kanisa, unatambulisha zinaa yako. Ukikata mauno unamwaibisha Mungu wako, unaitukanisha mbingu. Hakuna atakaye kufurahia zaidi ya kutengeneza zinaa. Natamani ufunguliwe leo, natamani ufunguliwe leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Vijana wameenda mbali zaidi. Shetani amewachanganya mafundisho ya manabii. Wanasema kwa Yesu ni huru. Kwa Mungu hakuna uhuru uliopitiliza.
Uhuru uliopitiliza ni dhambi mbele za Bwana. Ni kweli tuna uhuru mbele za Bwana, lakini uhuru wa mbinguni una mipaka, una mipaka, una mipaka. Nataka nikwambie kijana unayemsifu Bwana, kuna mipaka mbele za Bwana.
Vijana wako hapa sasa hivi wanasema muziki uliibiwa na Mungu na shetani, tunaurudisha. Unakuta anachukua nyimbo ya singeli.
Oya washikaji, kwenda oya kwa Yesu, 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 Yesu anatenda ye. Hakuna Yesu atakayeshuka kwenye singeli. Nataka nikwambie kijana, nyimbo za Mungu zinajulikana. Hakuna singeli inaweza kumsifu Bwana. Hakuna singeli, hakuna singeli, hakuna singeli. Ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.